Vipi wafuatiliaji wa Fety Media, ni siku nyingine na tulivu kabisa. Tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kupeana habari moto moto, habari tofauti tofauti, lakini leo tuko tofauti sana sana sana. Leo unavyoangalia ni usiku, muda umekwenda kweli kweli, na tuko na jamaa yetu ambaye kuna mkasa mzito sana ambao amekutana nao katika maisha yake. Yote yote nikumbushe tu kusubscribe na kutani on notification iweze kupatia habari kama hizi pale tunapokuwa tunazipata tu moja kwa moja, basi tunakuwa ni miongoni mwa watu ambao mnakuwa mnazipata kwa haraka zaidi. Subscribe, turn on notification, usahau kutuma links kwa yeyote yule ambaye angewishi apate habari nzuri kabisa na zenye uhakika wake kutoka hapa Fety Media. Tuko na jamaa as I told you before, na kuna jambo kubwa amekutana nalo yeye kama yeye binafsi, na kaona si vyema akakaa nalo akalipotelezea ye mwenyewe binafsi, akaamua share na Fety Media, so akatutafuta na leo tumemfuata mida kama hii. Kuna sababu why mida hii, why sio mchana wala asubuhi, ni saa hii, saa hizi muda umekwenda kweli kweli, giza limetanda na anahitaji kusimulia mkasa ule mzito ambao amekutana nao. So you never know, cha msingi twende pamoja mpaka pale tamati tupate kujua mengi kuhusiana na kile kitu ambacho anataka kuzungumza na nyinyi wa Fety Media. Bro, mambo vipi?
Safi.
Mishe vipi?
Misha ni safi.
Okay, kwa mtu ambaye anakutazama hapa sasa hivi kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni angependa kujua unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Zaliwa ni Nkoba Rangi Sangaya.
Okay, basi moja kwa moja straight tungependa uzungumze au uongee kile kitu ambacho kimekufanya utafute na Fety Media. Ule mkasa mzito ambao umetusimulia japokuwa ilikuwa kwa ufupi. So this time ni wakati wako simulia ili mtu ambaye anakuangalia sasa hivi apate kuelewa ni kipi ambacho kimekusibu katika maisha yako.
Katika maisha yangu nilikuwa mimi ni mfanyabiashara, nilikuwa nauza ndizi. Nilipokuwa mfanyabiashara nilianza na mtaji mdogo, lakini nilipokuwa naendelea na mtaji ule, mwisho wa siku nilifuata rafiki yangu mmoja akaniambia, bwana, twende sehemu tukafanye moja mbili tatu tutapata maisha. Tukaenda.
Biashara umezungumzia kuuza ndizi, tungependa kujua hizo ndizi zilikuwa wakati uko Dar es Salaam unafanya biashara za hizo ndizi maybe Mabibo au wapi, au kabla kuja Dar es Salaam historia yako inaanzia kabla hata ya kuja Dar es Salaam maybe mkoani au wapi?
Ilikuwa ni mkoani, mkoa wa Mara, ambako nilikuwa nafanya biashara ya ndizi na maparachichi. Nilikuwa nila shambani nikiuza, nikinunua ndizi, nikipeleka sokoni, mimi ndo atakayemaliza. Lakini pale tulipoenda kwa yule mtaalamu ndo alitupa masharti moja mbili tatu. Tulipokuwa tunaenda tunachukua mzigo, tunapeleka, tunauza, tunakuuza, tunaenda tunahesabu hela, tunaangalia kweli maisha ya hela nilikuwa nayo.
In short ni kwamba biashara mlikuwa mmeconnect na masuala fulani ya kishirikina, naweza kaita hivyo.
Mambo ya kishirikina. Sharti alikuwa amenipa ni sharti dogo, lakini kwa mtu ambaye anaona unaweza kumwambia kaza ni dogo sana, lakini kwangu ilikuwa ni kubwa sana. Kwa sababu aliniambia sharti la kwanza, mtoto wa kike asiingie ndani kwangu. Ndani kwa mtoto wa kike yoyote.
Yaani yoyote maybe ni mtoto wa ndugu yako, dada yako au yoyote yule.
Yoyote asiingie ndani kwangu. Lakini ipo siku moja nitoka kwenye biashara, nimelala. Nilikuwa nimeshahesabu hela, nimemaliza, nimeweka, nimeingia kulala. Ni mtoto mdogo wangu ndio aliingia kwangu. Kuanzia siku hiyo maisha yangu yalianza kuharibika. Hata biashara nilipokuwa naenda nakaa nakata, unaweza ukaenda ukauza mzigo. Mzigo umechukulia hata milioni ukakuta umeuza 200,000 au 300,000. Yaani hazieleweki hela zimeenda wapi. Mwisho wa siku nikafilisika.
So baada ya kufilisika au baada ya biashara yako kuwa hivyo na moja kwa moja direct kwa akili yako moja kwa moja ni jambo ambalo likiuka masharti ya mganga, pengine ukurudi kwa mganga na kumueleza hali halisi kwamba ilikuwa hivi, imetokea by mistake, sikutarajia na nini.
Nilirudi, lakini sharti la pili alinipa ni gumu. Nikaona nitakuja kuwa labda hilo sharti alionipa ni gumu sana kwa sababu lingeua fuda familia.
Ni sharti gani ambalo ulipewa na mganga kiasi kwamba ukaona hii ni gumu, ngoja nipambane tu mwenyewe?
Sharti alilonipa, alinipa sharti mawili. Aliniambia sharti moja ni mama yangu, sharti moja ni mimi, ambao kama nikikosea nitakufa mimi au mama yangu.
Okay, baada ya hayo maisha yote moja kwa moja kwa maisha ya biashara zinaenda vizuri kutokana na masharti ya mganga na kila kitu inaenda poa. So baada ya mambo yako kufilisika na nini, kipi kilifuata baada ya maisha ya kuamini waganga, mwisho wa siku hivyo?
Mwisho wa siku ni mtu mmoja alinishauri nikaokoka. Nilipookoka maisha yangu yalibadilika kwa sababu nilianza kupata hata kama ni kidogo nilizika nacho.
Nilikuwa nikipata nazungusha biashara yangu kidogo kidogo, nauza. Sasa nilienda tena kurudia mtaji wangu wa biashara kama 100,000, nauza ndizi Tarime mjini. Nikaa nauza napata kidogo kidogo na nitolea Mungu fungu la 10, nikaa naridhika na kidogo nilichonacho kuliko kwa utajiri huu ambao nilikuwa nao sina amani nao. Kwa sababu ukiwa unalala unawaza, kwa sababu ukikosea sharti, je, utafilisika? Kwa sababu maisha unayo. Yaani unalala unawaza, kwa sababu unapokuwa unawaza, je, siku nikikosea sharti hata wale marafiki ambao ninao watanikimbia tu, kwa sababu mpaka marafiki walinikimbia.
Ikawaje sasa baada ya marafiki kukimbia, na hao marafiki ndio walikuwa au ndio ilikuwa chanzo cha kumjua mganga na kufanikiwa kwa njia ya mganga?
Ni rafiki yangu mmoja ndiye alikuwa anafanya biashara ya ndizi kuelekea Mgumu Serengeti, ndio alinishauri. Tulipoenda huko kweli yule mganga alitupa kweli sharti.
Umezungumza hilo swala, baada ya wao kukukimbia ulichukua hatua gani juu ya hao marafiki zako ambao wanaonekana ni best friend, that's why ukawaamini mpaka mkafikia hatua hiyo ya kwenda kwa mganga?
Wale marafiki kwa sababu walikuwa na wao na hela na mimi nilikuwa na hela. Kwa sababu mimi nilipofilisika, kwa sababu unapoona mtu ambaye ana hela, tajiri anakula tajiri mwenzake, maskini anakula maskini mwenzake. Mwisho wa siku nilipofilisika, maana wale walinikimbia, hata nilikuwa nikiomba msaada hawanisaidii.
Katika upande wa hizo hela ambazo ulikuwa unazipata kipindi hicho sasa, maana wanasema baada ya kuvunja masharti ndio hela zilikuwa hazieleweki zinaenda wapi. Kabla sasa, wakati una enjoy life, hujavunja masharti, pengine ulibahatika kufanya kitu gani cha msingi cha muhimu ambacho ulikuwa umekifanya juu ya zile hela za mganga moja kwa moja?
Kwanza zile hela zikufanyia kitu chochote, kwa sababu nilikuwa na mpango wa kujenga, lakini kwa sababu nilipokosea sharti zile hela zilikutika, sikujengea hata kitu chochote.
Kuna maana zikawa zinarudi kwenye biashara na mwisho zikapotea kabisa.
Zikapotea kabisa. Kwa sababu nilikuwa na wazo la kujenga, lakini lile wazo la kujenga nilikuwa na panua kwanza biashara. Mawazo yangu ni ya biashara kwanza ilikuwa ili niendelee kupanua biashara. Nikishapanua biashara ikawa ni biashara kubwa zaidi ambayo inaweza kuwa inaingiza kwa siku hata milioni 10, ndio nianze kujenga.
Okay, sasa safari yako sasa ya maisha baada ya kupata wokovu na nini, vipi biashara ilikuweje? Na tunataka kujua mambo mengi zaidi kuhusiana na maisha yako mpaka wewe kufika hapa Dar es Salaam, ulipita pitaje, ulikutana naye? Maana tunajua katika maisha bwana kuna vigenge vingi tunaviruka, kuna milima, kuna mabonde, mpaka hatua hii uko nayo sasa. Hapo kuna vitu vingine huko nyuma vikubwa ambavyo umepitia. Tunataka ushare na sisi, ushare na wafuatiliaji wetu wa Fety Media wapate kujua kile hasa ambacho kimekuweka hapo ulipo na kukutanisha na Fety Media.
Kuja Dar es Salaam ni mama mkubwa wangu mmoja alinifanyia mpango kwa mama mkubwa wangu mwingine ambaye yuko hapa Dar es Salaam. Akanitumia nauli nikaja Dar es Salaam, ndio nikaanza kwake, kwa sababu nilipokuwa ninakaa kwake, kwanza maisha kwake ni ya kubanwa sana, huwezi kupata uhuru kutoka. Ni mtu ambaye ulikuwa ni geti kali, kwa sababu kamera zipo kila kona. Unaweza ukitoka tu anakuja na kuuliza ulikuwa wapi, anaanza kukugombeza. Lakini siku moja nikawa kuna bibi yangu mmoja amekuja pale Dar es Salaam harusi, akawa amenipigia simu akaniambia njoo twende harusi wapi? Machimbo, ambayo ni maeneo ya Banana, Machimbo ya maeneo ya Banana. Nikawa tumeenda kwenye harusi, nikakutana na rafiki yangu mmoja. Yule rafiki yangu ndio akanipa namba. Alikuwa ni kabila moja. Kwa sababu nilikuwa tumeongea kikabila, akaelewa, akasema kumbe ni ndugu yangu, nakaa nyumbani wapi? Kamueleza nyumbani mkoa wa Mara. Ah, sawa, kanipa namba yake. Sasa nilipoona manyanyaso pale yamekuwa makubwa kwa mama mkubwa pale, nikampigia simu nikamwambia blaza, naweza nikaja hapo kwako kukaa katafuta kazi? Akasema sawa. Nilipoenda
Ni manyanyaso yapi ambayo ulikuwa unapitia kwa ndugu yako, mama yako mkubwa, tuweke wazi, aidha alikuwa nyuma chakula, ulikuwa ukichelewa unalazwa nje, au kuna vitu gani ambavyo ulikuwa umekutana navyo mpaka vikawa kwa upande wako ukaona ni vikubwa ukashindwa kustahimili na kuenda kwa huyo ndugu yako ambaye mlikuwa mmekutana?
cha kwanza pale masharti yapo mengi. Ili unywe ule cha lunch asubuhi mpaka umuulize kwamba mama mkubwa chai tayari tunataka kunywa, au kuba aseme kanywe. Alafu sharti la kwanza unakula andazi moja, andazi ile la 100 na cha kikombe kimoja. Ukishamaliza hapo unasubiri chakula cha mchana. Chakula cha mchana kuna kipimo chake, vikombe viwili maji, mko watu zaidi ya watu 4.
Maji sijaelewa kivipi, yani ndo maji vikombe viwili mnywe watu wanne au ni nini? Au ni ugali huo wa vikombe vinne?
Vikombe viwili vya ugali, yani vinainjikwa. Akishamaliza, akishakata yeye akakatia na mwanae, sisi mimi na mfanyakazi tunabaki kuangaliziana, tunaangalia nani akate mwingine, nani abakizie mwingine.
Oh, kwa maisha hayo kwa upande wako uliona ni maisha magumu sana na ulishindwa kustahimili pale.
Niliona maisha magumu kwa sababu nilikuwa sijayazoea. Nikaona hapa siwezi kukaa. Kwa sababu nilipokuwa kijijini, mtu aliyokulia kijijini hata kula kwake ni tofauti na mtu aliyokulia mjini. Lakini nilipokaa nikazidi kukaa hapa Dar es Salaam, nilizidi kukaa nikazoea kama wanapokula Dar es Salaam hapa. Nilienda kwa rafiki yangu huyo, alinikaribisha, nilikaa kama mwezi, akanifanyia mpango kwa dada yake alikuwa anapika mgahawa. Kana anapika chapati pale kwa sababu mimi najua kupika. Kana nilipe 2000 kwa siku. Mpaka nikapata maisha nikapanga.
Kwa ndo maisha ambayo mpaka sasa uko nayo.
Ndio ninayo mpaka sasa hivi maisha. Hapo nilianzia nikakutana na marafiki mbalimbali kwa sababu Dar es Salaam nakutana na marafiki ambao wanakujua. Mmoja alifanyia mpango kwenye hoteli pale nani iko airport pale, nikaa nafanya pale kazi, ndio maisha yangu yakabadilika kuanzia siku hiyo.
I say, pengine ushauri gani ambao unawapa vijana ambao wanakuwa ni wavivu kufanya kazi, kuumiza vichwa na mwisho wa siku kupelekea wao kwenda kutumia njia ambazo si halali kujipatia riziki? Kwa sababu tunaona wewe ulikuwa umepata ushawishi mkubwa sana kutoka marafiki zako, mwisho wa siku ukaenda kwa waganga, lakini the end of the day hakuna ulichokivuna. Sana sana kupoteza muda. Ushauri wako kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni.
Ushauri wangu, waganga masharti yao ni magumu sana. Bora ushauri wangu wa kwanza, wamkimbilie kwanza Mungu, kwa sababu Mungu naye anaweza. Vya Mungu vinadumu kuliko vya mganga. Vya Mungu vinadumu hata kama ni vichache. Lakini ukiona vya mganga, kuna siku unaweza kuwa ni wewe ni tajiri mkubwa, ukakuta umekosea sharti, umekufa wewe au mama yako amekufa au mwanao amekufa. Maana yake vile vitu ili viendelee kukaa mpaka uzidi kutoa kafara. Kuna kafara nyingi, hata mbuzi, ng'ombe, unaweza ukaambiwa katoe kitu fulani, kaoge baharini, kaoge katikati ya njia. Lakini Mungu ukimwabudu akwambii kafanya hivyo. Mungu kisha mwabudu ukamwambia Mungu, naamka kwenye biashara au naamka kwenda kazini kwangu, unitangulie. Nacho nachokipata hata kama ni kichache, Mungu kiongeze. Na Mungu anafanyaje? Anafanya.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Okay, nikushukuru na wewe ambaye ulikuwa na sisi toka tumeanza mpaka sasa tumefika tamati, na tumaini yangu kwamba umemsikiza jamaa na umepata mkasa wake mzima kabisa toka huko mkoa wa Mara mpaka Dar es Salaam. Amepitia mambo mengi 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 mengi, umeyasikia, lakini mengine labda kutokana na hivi na vile ameshindwa kuyasimulia, lakini ni mengi ameyapitia. Cha msingi, ili kuendelea kupata habari kemkem kubwa kutoka hapa Fety Media, tunakuletea habari tofauti ni na mikasa pia. So kama una mkasa wako tutafute wherever you are, tutakuja and then tutafanya interview kama tulivyofanyia ndugu yetu hapa. Tunapatikana Dar es Salaam na huduma ni kwa Dar es Salaam tu kwa sasa. Lakini kama kuna mambo mengine, we got talk. Fety Media, better for life. Asante.